na hivyo kuwa kikwazo katika kusukuma mbele maendeleo yetu. Ukianzia Nane Nane kule kuna baadhi ya watumishi na kuna baadhi ya madiwani wapo kule kwenye vibanda vya serikali. Ukija Sido the same, Mwanjelwa pale the same, Mastendi humo mtumishi wa umma mwenye vibanda vile anaunganisha jopo la watu kukataa kupandishiwa bei ya soko. Wanachokifanya yeye anachukua kile kibanda kwa 50,000. Hapo anakuwa na mradi wa kuwapangishia watu kwa shilingi 500,000. Kwa serikali badala ya kupata mapato japo hata 400,000 inabaki kwenye danadana ya shilingi 50,000 kwa sababu tu ya baadhi ya watumishi wa umma. Nilisema siku ile pale jiji, nimekuja na majina ya watu wenye vibanda vile. Nimekuja na orodha ya pesa mnayolipwa. Nimeprinti pesa ya M-Pesa inapoingilia. Nimeprinti mawasiliano ya baadhi ya watumishi wenye vibanda hivyo, wanavyowashinikiza wale wanaouza kule kwamba wakiulizwa waseme ni mali yao. Nimeprinti mawasiliano yao. Natoa siku 3 kuanzia leo, ifikapo Jumatatu asubuhi muwe mmefika kwenye ofisi ya mkurugenzi wa jiji na mkurugenzi wa Mbeya DC wanahusika. Kinyume na hapo, ndugu zangu watumishi, naomba ni declare interest sasa hivi na mnielewe kwamba nitachukua maamuzi yafuatayo. Namba 1, kwa mujibu wa kanuni tutawatimua kazi. Namba 2, watakamatwa kwenda jela. Namba 3, watalipa fedha zote tangu walipoanza kuzipokea. Na ninarudia leo kwa mara ya pili, nimekuja na karabasha hili lenye documents na evidence zote. Kwa hiyo kwa wewe mtumishi ambaye unajiona na utangazia umma huu, nipo tayari kusamehe ukijileta kwa mkurugenzi. Nipo tayari kusamehe ukijileta kwa mkurugenzi. Kinyume na hapo, mtaniwia radhi na mtasema mkuu wa mkoa huyu amekuja kivingine, lakini naomba niwaambieni ukweli, nina mawasiliano yanayofanyika. Bahati nzuri wengine wamenisaidia pay slips wanazolipa, pay slip wanazolipa benki,